Yo, mnadhani ile ni mbuzi? Usikii iliniambia niache kumrecord, nikaangalia nyuma, kando, juu, hakuna msee. Hii nilitoka Siaka majini ya Mombasa. Alo, sasa hapa ni KADZONZO uwanjani. Usishangae nimebonda aje, lazima ubonde, ukismile simu inaenda. So today explore Mombasa with me. KADZONZO uwanjani location. Amian Duncan Idare. Sasa hizi ni travel vlog, zinaitwa hivyo travel vlog. So watu wengi wanakuwaga na ile mentality fulani ya ati Mombasa ni beach, ni beautiful scenery, unaona? Mwembe Tayari, Chuda, Nyali, unapata. So mi nataka niwatembeze zile places zenye ziko tuseme rural in Mombasa. So number one nitaanza na KADZONZO. So in this video today nawatembeza KADZONZO muone venye hiyo area inakaa. This is for entertainment purposes only. Ndo kudunda, ndo kudonjo. Aya, sasa hapa nashangaa niende route gani, unataka route gani, msupa ukigotwa. Aya, nikachagua hii route ya juu, unaona? So hivi hii place naishia, mi na explore tu, unaona, mi hata sijui, mi natembea nikienda nikiendanga. Hapa kuna kimlima fulani jo, kupanda hii mlima ni ngori, lakini ina mambo. Ndo kazi ya explorer, unaona? So hapa hivi kuna landmark. Landmark ni nini? Hii msikiti fulani unaicheki hapa hivi. So ukisema tu KADZONZO msikiti fulani nini nini, utaletwa, hiyo ni landmark. So nikaona acha niteremke na hii njia ya chini. Even though sijui, but najua tu siwezi potea, unaona? Mombasa ni ndogo. So kuna two ways, this or this, acha niende na this. Nikateremka, unaona? Alafu bana hizi manjia hazina watu mpaka unashangaa, rada gani? Lakini acha tuishie tuone huku tunaenda wapi. Unaona manyumba design kama hiyo. But huku hivi msee anaweza pata manyumba na bei cheap. Hadi unaona wasee wamepanda mandizi, mamboga. Aya, acha turukie mtaro tuishie sasa. Unacheki nyumba za huku hawajengangi na zile bricks zenye tumezoea western, ati matofali. Hapana, huku wanajenga na hizi mawe fulani fulani. Tuishie hii route. Saa hizi ni asubuhi mapema, wanafunzi ndio hao wanaamka wanaishia machuo nini nini, na kijana wetu anaishia kuexplore, kuwaonyesha rada gani. Tukavuka kaka bridge design kama hiyo. Aya, so acha tuende, kuna vitu nadai niwaonyeshe kadhaa, unaona, na msishtuke, msishtuke mtu yangu. Aya, kuna vitu za kishebedu huku hivi, bora tu mkiashua mshtuki ni sawa. So hii route mi hata sijui inaitwa aje, but mi nikaenda tu nayo, unaona. Then nikafika place fulani manjia ni mingi, so mimi design yangu ya kuenda inakuwaga straight way. So mi nikifika mahali nione manjia ni mingi zinapiga piga kona, naenda straight. Juu kuna time tukiwa wadogo walitufunzanga don't piga piga makona. So nikasimama hapa nikacheki view fulani. Sasa huko mbali pe unaona manyumba huko ni Junda. Hadi hapa penye niko tu ni bado ni Junda. So ukiteremka na hii njia straight ina lead to KADZONZO uwanjani, hii njia straight. Unaona manyumba tu bado ni hizo madesigns mnazicheki. Then nikakutana na maingoho kadhaa. Mtu yangu kuna maingoho, kuna manini, yaani wasee wamefuga, unaweza dhani uko home, unaweza dhani uko bara, wanasemaga hivyo. So kuna wale wasee hawajuangi bara inamaanisha nini. Bara ni kama out of coast, unaona. Wasee wenye wako pwani penye kuna bahari wako pwani, then penye hakuna bahari ni bara, unaona. So hiyo ndio inakuwaga meaning. So hapo hivyo tushafika KADZONZO uwanjani.
Na mnaweza cheki barabara venye inakaa. Sita comment, nyi wenyewe tu muone. Kijana wenyu alikuwa anatembea hapo hivyo kwa matope nini nini, lakini amesema lazima awaonyeshe KADZONZO uwanjani ni wapi. So hapa hivi ndo KADZONZO uwanjani, na hii ni kama landmark. In case umepotea, let's say unaishi hizi area za KADZONZO nini nini, wewe ambiana tu "I want to go KADZONZO uwanjani." Then sasa ukifika hapo ndo una figure out, kama vile archives huwa ina operate pale hivyo jiji. Haya, so hii uwanja iko na history, lakini history yake siijui. So kujua history ya hii uwanja lazima nihoji one of the residents wa hii mtaa. Unapata? So acha nitafute one of the residents nimhoji nisikie history ya hii uwanja juu uwanja zote zinakuwaga na story fulani. Haya, so unacheki at the far end, hiyo njia ukiishia hivyo juu penye hiyo basi inaenda, utaenda kwa main road. Unaona, main road yenye inakupeleka Mshomoroni nini nini. Then on the other end, ukienda hivyo juu, uko nayo walai walai, sijui uko unaenda wapi, sijui hata mimi. Maybe siku moja sasa tutaishia. Aya, sasa after nikawafikisha nini nini, nikaona acha nirudi. Unaona, na nikirudi nawaonyesha view ya kurudi. Hiyo imekuwa view ya kwenda. Unajua view ya kwenda na ya kurudi ni different. Unapata? Then bado unajua nimechoose kurecord asubuhi juu at least asubuhi kuna venye asubuhi inakuwaga strong. So ukisema ni simu kuenda nini nini, asubuhi tutang'ang'ana. Haya, style kama hiyo wasee ndio wanaenda job nini nini. So kwa road wasee wanashangaa, shida ya huyu kijana ni gani anatu record record. Why are you recording me? Why are you recording me? Lakini lazima niwaonyeshe. So hii mbuzi nyi mnadhani ni mbuzi, usikii iliniongelesha. Huyu ni mtu aliniambia pita huko kando na usinirecord kijana. Hiyo si mbuzi nyi mnaona ni mbuzi jo. Aya, tukaishia nini nini. Saizi ni around 6:30 hivi, 7. Unaona vile kumepambazuka jo. Unaweza dhani ni saa 2, saa 3, saa 4. Sasa mtu yangu ikifika hiyo masaa nimetaja ati saa 2, saa 3, saa 4, jua yenye iko hapo ni ngori. Sijui ni 100 degrees. Jua inaweza fika 100 degrees. Lakini ina mambo. Acha tuendelee kuishia. So nikiwa naishia, kuna resident fulani aliniuliza, una record barabara? Unafanya vizuri, mnakuja kututengenezea? Nikamwambia mimi ni engineer, nimetumwa nikuje nirecord barabara. Kumbe kijana ana explore. Aya. So hii ni ile route tu nilikuja nayo, ndo tunarudi nayo. Unaona, master these roads. Siku moja unaweza jipata tu tudum hapo. Na simu imezima, hakuna communication. Unaweza ona hizi maruti. Ona then mtu yangu hizi place kuna venye ni unaweza dhani uko ushago msee. Unaweza dhani uko Busia ama Kakamega, inakaa Kakamega. So dumping ni almost everywhere, lakini hiyo si big deal. Dumping si big deal juu kuna zenye nimeziona place fulani hata ni heri place. Na so hapo tunashuka, tunarudi from tumetoka ndo tuone hiyo route tumepitia. Na kupeleka na hiyo route na nakurudisha na hiyo route. Ndo in case hujarada hiyo route ya kuenda, utarada route ya kurudi. So hapa ni kama kuna bombe fulani alibuy shamba akajenga kinyumba. By the way, hii area wasee wengi wamebuy maploti, unaona, na wanajenga kinyumba. Then wasee wengi si wa coastal, unaona, wabara ndo wamejaa huku hivi, wanawahi shamba, wanajenga kikitu, unaona. So maploti mingi zenye unazispoti ni msee tu alitoboka zake nini nini, akaamua acha nijenge. So mtu yangu ni kama tumefika, unaona. Unaona kama ile nyumba iko pale mbele, Huku hivi utamu wa nyumba ni ndani, si nje. Nje people don't care. Nacheki nyumba most wanajenga nje na wanaacha tu zikae hivo, design tu ya hizo mamawe, lakini ingia ndani ushtuke. Alo. So explore Mombao,